Na minyama minyama kila mahali. Jamani, jua uko kwenye
Lakini kumbika
Sasa hilo tako lilitengezwa na nyama ama mifupa dada?
kundi gani humo?
Hilo tako lilitengezwa na nyama ama mifupa?
Sasa wewe ungekuwa unatako peke yake tungeanzia hapa.
Haya, sawa.
Onyesha mboga chonchoni
Dogo. Ni kadogo.
Sisi wenye tulizana miaka 15.
mzima, aibu zako.
Sisi wenye tulizana miaka 15.
Ilikuwa kubwa hai.
Lakini wewe una miaka mingi, huyu
21
21
alitoa
alizana
Mungu aliumba hivyo ndogo ndogo.
mtoto.
Hata yeye huyo bwanangu mwenyewe anang'ang'ana mpaka
Ndogo ndogo. Nichungulie.
Tutajuaje? Tuonyeshe basi.
Tuichonyeshe.
This is the Ruby Kache Show na leo niko na influencers warembo wa Kilifi, yani wale warembo wa Kilifi.
Mimi naitwa Tausi aka Tausi mwenye tako kubwa Kilifi nzima.
Mimi ndo Kenyan Juice kuzungumza sharubati ya avocado, yani zile nzito nzito. Mshangazi mwenyewe anajiamini Kilifi hii. Hapa ndio home.
mimi naitwa Nyevu Fondo, kama watu wanavyonijua mtandaoni, mimi ndio mshangazi halisi, sharubati na blendiwa.
Mimi naitwa Sidi Baya, mrembo wa Kilifi County.
Yani kati ya nyinyi wawili, Tausi na Kenyan Juice, huyu huwa anasema yeye ndo mwenye tako kubwa hii Kilifi. Wewe na wewe pia umejipea hiyo title. Ha? Sasa sisi tunajua nini sasa?
Sasa yeye mwenyewe akijiangalia ana mfupa na tako mwenzangu. Hebu jieleze.
Kwanza nikusahihishe. Sisemi nilipewa hiyo title.
Hebu tuonyeshe basi.
Sijiiti.
Sasa mwenzangu ulipewa
Wewe unajiita. Kuna tofauti, tuwekane sawa.
Una hakika gani sikupewa?
Kuna ile unajiita, una cheti.
Alafu napewa
Wewe ndio nakuuliza una hakika gani hukupewa?
Kitoe cheti. Kitoe cheti.
Cheti cha kuwa ulikitengeneza
Wewe
hapo kwa cheti,
cybercrime.
tengeneza na wewe.
hapo kwa cheti mimi nina ushahidi nao kwa sababu nilikiona na screenshot niko nayo. Tausi ako na cha Kilifi County.
Alikitoa wapi? Alipewa na nani?
Alipewa na nani?
Sasa ngoja nikwambie.
Kupewa na nani na musie cheti ako nacho.
Fake hiyo certificate ya kwako ni fake.
Tuonyeshe cheti changu.
Ngoja nikwambieje. Wewe kama unacho, wasema weza tengeza. Tengeza na wewe tukuone.
Ala!
Ni kwa sababu sipendi feki feki. Ni kwa sababu sipendi feki feki.
Mbona umeshindwa kutengeza?
Ningekuwa napenda vya kutengeneza lakini napenda vile vya uhalisia. Ndio maana yake
Ngoja
Haya, haya,
sitengezi.
nikwambie.
haya jamani, haya sawa, yaishe. Unalo, unalo. Nyote mnayo. Si ni sawa hapo tumeendelea?
Hapana.
Sasa wewe kama unasema cheti unaweza kutengeza, ngoja sasa nikwambie. Kwenye kile cheti mashindano ilikuwa si ya minyama minyama. Ilikuwa ni ya wanawake walioumbika.
Walioumbika.
Unakuta wewe una minyama minyama kila mahali. Jamani, jua uko kwenye
Lakini kumbika
Sasa hilo tako lilitengezwa na nyama ama mifupa dada?
kundi gani humo?
Hilo tako lilitengezwa na nyama ama mifupa?
Sasa wewe ungekuwa unatako peke yake tungeanzia hapo.
Haya, sawa. Sawa. Wewe nyevu wewe. Kazi yako ni kuposti. Haya, bwana wa mtu naye natamba naye. Wewe hakuna mwanaume wa.
Ngoja nikwambie.
Na wewe Sidi pia.
Sikiza, unawahi sana mada, unawahi sana mada. Huyu kwa cha chako. Hujamaliza kwa mashindano ya matako.
Tumesema kila
Onyesha certificate. Onyesha.
Certificate ninayo na natamba nayo.
Basi tuonyeshe nayo, tako si
iko wapi?
Tuonyeshe hiyo evidence.
unalo hapo.
Ngoja nikwambie, mimi sitembei na madocument kama muomba kazi.
Tunataka ushahidi, tunataka ushahidi.
Sawa? Mimi sitembei na madocument kama muomba kazi.
Ni sawa, cheti cha nyumbani si photocopy uko nayo hapo, tungishie
Yangu iko kwenye
Hata kwa
kidogo
Tungishie
simu.
Tausi.
photocopy basi naye wajiamini sana.
Unaogopa nini?
Kantangaze shogile. Mfupa mfupa wote kwereka.
Punguza nyama kwenye tumbo jamani, punguza.
Nyama zitakutikwirika hizo.
Afanye mwenyewe.
Hii minyama iliyoenda shule,
Punguza nyama kwenye tumbo.
Kwani Tausi hujiamini?
hiyo minyama yako hiyo.
Sawa, haya.
Tausi
Una
Ukifika miaka
hujiamini?
nyama nguruwe ya kuonea wivu.
60 hata imeisha.
Tausi hujiamini?
Hata usijiamini.
Tausi hujiamini? Kwani Tausi wewe kufanya hivi unaogopa? Kufanya kwa mfano kufanya hivi jamani, tako ndio.
Na huyu nyevu tumweke kundi gani sasa?
Halo.
Na mimi sijasema ninataka.
Hawezi. Imagine.
Sijasema. Kwenye hiyo kwenye hapo siko bado, lakini nimekuonyesha najiamini.
Hajazungumza.
Wewe pia wacha haya wenzako, nilikuwa nimekwambia vile vitu vyenye wewe unatupostia jamani, huo umetumwa ama ni akili yako
Example sio.
Huwa sijatuma, sijaagizwa,
mama?
Haujua anainadi huyu
naposti mwenyewe.
Tena mama mtu mzima
mshangazi.
Anasema
Mtu mzima
anashangaa.
ngoja juzi.
mimi na makopa ya mvi.
Ngoja juzi. Juzi ulienda kuposti ukasema mume wa mtu unaye na unatamba naye. Nikaa nafikiria huyu vipi?
Tena naye sana.
Huyu sinamuona amemakinika. Sidiba pia wewe tabia hiyo unayo. Hiyo ya kuwa kuposti wasema wao mume wa mtu unatamba naye.
Ipi hii? Mimi sina.
Oh, wewe hujasikia ule msemo Ruby Kache, mume wa mtu aitwaje, mke wa mtu sumu lakini mwanamume wa mtu maziwa.
Maziwa.
Hujasikia huo msemo?
Wewe waweza kudate mwanamume wa mtu?
Na tena vizuri. Na nimweke aswa. Wacha kumdate na mweka aswa.
Tausi. Tausi.
Mimi sina usemi, nimeolewa.
Kwa hivyo wewe hii haikuhusu.
Kwanza kampata mzungu wako.
Utampata wapi?
Lakini yote 9 10
Nitamtafuta
Kwani wewe
mimi tuambie
huko Faransa.
ulimtoa
Kwani
pia wewe uko na mume wa
wapi?
ulimpata wapi?
Nisikizeni niwaambie. Nisikizeni niwaambie. Uko na mume wa mtu pia wewe na uongo kweli?
Kwa uongo uongo.
Mimi?
Wewe
Ona, tuache hizo story, tuache hizo story.
Hatuachi story.
No. Mimi sina Binafsi mimi siwezi
Unaye una.
Nitoe picha.
Toa.
Nivue idera.
Nitoe picha Ruby.
Toa. Hizo story tuachane nazo. Wajua mimi nimekuuliza wewe swali. Mbona wewe unaniekelea sasa?
Umeniuliza nimekujibu. Kwamba mume wa mtu unaye atamba naye.
Mimi siwezi.
Wako naye umeona?
Kibinafsi mimi siwezi.
picha
Mwanzo juzi walinipeleka, hao walinipeleka Masangoni yeye na huyo bwanake.
Aya, shashikwa. Kumbe wanakunywa maziwa wengi.
Ruby ongea ukweli. Hao walinipeleka.
Hapa hakuna cha kuwapa Mungu.
Naomba nionyeshe picha. Naomba nionyeshe picha.
Usionyeshe picha lakini mimi juzi
Nitaonyesha picha.
Usimuonyeshe picha za mfanya
alinipeleka hao watu wawili.
Ngoja nikwambie.
Mwenye ana kesi tayari.
Ruby hapa Mungu.
Huyu ukionyesha picha, yeye naye pia atakosa riski kwa sababu yule atakasirika.
Riski gani? Mimi sina mume mtu, mimi najitafutia riski gani?
Unaye
Ngoja, kwa hivyo yule sharobaro tulikuwa naye ile siku, yule ni wako wewe halali.
Ankuvisha pete.
Jibu.
Mambo jibu.
Yule sharobaro tulikuwa naye.
Yupi? Mimi mmeniona wapi na Tausi?
Huyo huyo. Kwa mshakula na bwana mtu shakula naye.
Ngoja nikwambie hapa tunaongea ukweli ndugu zangu. Mimi mshai kuniona naye basi.
Si ni ukweli, naongea ukweli. Mimi
Mimi nishawahi
Ndio evidence
nishakuona naye.
kukuona naye, hata mimi
iko.
Niko nayo, nichukue mpaka video kwa wewe nayo niko nayo.
nishawahi kuona naye Ruby.
Nichukue nikuonyeshe nionyeshe kwa media.
Kimeingia kimbaya.
Tena mbaya zaidi.
Mbaya zaidi. Lakini
Mimi nataka aseme yule jamaa alikuwa ni wake, basi tuipeperushe ile picha zao tujulikane kwamba wao
Kama ni wako kweli tuposti.
ukweli wako Amore.
Kama mna evidence endeni mpost.
tupeperushe.
Niko nayo.
Yote tisa
Sawa eh? Mimi sija
Sema kia Mungu.
yote tisa, lakini mshangazi
Tausi niko kwako. Yule mzungu uko naye kweli ama mliachana?
Mzungu naye na natamba naye jamani.
Tupatie ushahidi.
uongo, mbona wewe hujawahi kutuonyesha picha zako recent?
Za recent. Ni kwa sababu yani kitu ambayo naweza kumvideo call hapa hapa kwa salimia
Wewe na yeye eh.
Video call tuone.
nyote.
Video call tuone, video call tuone.
Unakuta?
Huyu alianikwa, ngoja, huyu alianikwa TikTok.
Lakini
Alafu kumbuka juzi ule mtu aka screenshot, ni paka ukanitumia screenshot.
Si nimeombea Showbiz gani?
Niamuuliza Tausi akasema ni showbiz. Showbiz gani wakati ameambiwa amepokonywa gari na yule mzungu? Wacha kutubeba watoto.
Boss, nirushie fungo zangu za gari tafadhali. Hapa naona gari gani rusha, rusha.
Funguo. Hatutaki, tunataka evidence.
Rusha, rusha.
Tunataka evidence.
Uongo Tausi. Kwani ukisema uliachwa, kwani mwenzako si aliachwa yule mwenye alikuwa na
Rusha. Mimi sijaachwa, siwezi kuachwa.
mbona ule mzungu haji
Siwezi
Mzungu
Kenya?
kuachwa.
Mbona ule
Mbona usafiri ukaenda
No,
Ama atembea na mdawa
mzungu wewe?
Mbona huendi Ulaya?
mwenzangu.
bwanangu tulikutana last year.
Mbona haji last year gani?
Nasema sija post kwa sababu gani? Mimi nimeogopa. Kwa sababu pale TikTok nimeona watu wakinyang'anywa nyama mdomoni live live.
Umeogopa nini? Umuongo,
Sasa
Uongo Tausi.
umuongo.
nikaogopa.
Umekuwa ukimposti, umekuwa ukimposti.
Tausi muongo.
Nikaenda mpaka nikatoa zile post zangu unakuta kwa sababu niliingia uoga.
Kwa hivyo yule mwenye
Immediately after ile scandal ya mwenzangu. Ukiona cha mwenzako uchanyolewa jamani, cha kukitie maji.
Umuongo Tausi, umeachwa.
Sasa ning'ang'anie mume nipate faida gani? Mimi ngoja sawa.
Upate faida gani na ndoa ya kuweka mjini huyo?
Ngoja nikwambie. Sasa ndio mimi nakwambia, ngoja nikwambie, ning'ang'ane kwamba sijaachwa ili iweje. Nikiachwa mimi kabla useme wewe, mimi nitasema mwenyewe kwamba nimeachwa ili nitafute mtu.
Uongo, uongo Tausi
Lakini sasa
Uongo.
bwana.
nitang'ang'ana.
Kwa sababu wajua ni aibu ukituambia kuwa umeachana na ule mzungu.
Kwa hivyo ananiweka mjini nani? Wajua rent yangu ni shilingi ngapi mimi? I pay 110,000.
Pesa ngapi?
Hatukulipii jambo la kwanza, hatutaki kujua.
Kwa hivyo hiyo rent nani anailipa kama si bwanangu?
Utajua mwenyewe. Sasa ituhusu ndoa la sikio.
Nani anailipa?
Kule Nyali juzi ulikuwa na nani? Ile wakati umevuka mwaka ulikuwa na nani? Maana ulikuwa na ndume.
Nilikuwa na mzazi.
Mzazi gani?
Mamangu.
Tausi umesema umeolewa wewe una ndoa.
Kabisa.
Kenyan Juice umesema huna ndoa.
Sina ndoa.
Na ninyi Vufondo hata usituambie kitu.
Sitamani kabisa.
Father of marriage locators.
Sidibana nao usituambie. Sasa hivi kwa kila yule ana bwana mtu, yule alishikwa na huyu, mnafikiriaje kuhusu ndoa?
Mimi sina ndoa.
Utaolewa mama?
Mimi naona bado nataka kuolewa. Maana kuvumbulwa kwa kando kando kula vibandani ndo sitaki.
Watakawe wako yani.
Nataka nile vya hoteli yangu nyumbani, nile nyumbani, lakini vibandani vimenichosha. Kwa hiyo kiukweli mimi ndoa naipenda sana. Basi tu nyota, sina nyota ndoa.
Nyevu.
Ngoja mpulize maana hata kama pandwa na pressure.
Napumua kwanza.
Haya haya.
Nyevu. Tuambie Nyevu na.
Nikipata wangu binafsi, yani wa kwangu kama mgomba, nitaolewa, lakini sio mume wa mtu. Kwa sababu naweza kuwa nampenda lakini nampenda sana mke.
Yule mwa mtu swampenda?
Wacha nikwambie. Hawa marriage sijui wanaitwaje hawa married men wanapenda sana wake zao kuliko mchepuko. So mimi nikipata wa kwangu mwenyewe, mwenye anajua hakuwa na mtu, hata nikipata chizi naweza mosha akanyoa. Lakini married men.
Bullshit.
Sidi.
Mimi sina hopes kama nitaolewa.
Si wewe
Si mrembo Kilifi nzima wewe.
Amesema ako tayari kuolewa na mwana kuwa mke wa pili, but hayuko sure kama ataolewa.
Sasa mrembo Kilifi nzima na hujaolewa. Mrembo hapa ni aonewa haya akaolewa.
Kama una nyota
Tangu lini brand ambassador
Na tena
mwenzangu.
kwa duka lake?
unasema kuwa uko na
Tangu lini brand ambassador kwa duka lake mwenyewe?
Ambapo ukipanua ule brand ambassador mwisho unafungua duka. Ndio mafanikio hayo.
Alafu duka lako ukipanua duka lako inabidi maduka yote uachane nayo. Kwa hivyo wewe kama brand ambassador endelea kupanua maduka mengine, lakini usiwe panua lako.
haya. Haya, wewe Sidibaya, una huo urembo wako wote, oh, mrembo wa Kilifi County nzima, ukaona kabisa yani wewe utakuwa second wife kabisa.
Second option.
Maana ni second option. Ujue ni second option.
Noma sana.
Tuambie mama.
Tuambie.
Hujui useme nini na wewe ndio unajiamini.
Ushikwa na bumbuazi.
Yule jamaa unampenda umpendi?
Wewe
Nampenda.
ya kuchokora vizuri eh?
So kwa mfano leo akisema atakuoa, utakubali utakataa?
Mbona hapo mwapalenga?
Nitakubali.
Mimi ninamuuliza swali ya kuchokora vizuri.
Kuchokorwa vizuri ama kutochokora vizuri inategemea, kwa sababu nikwambie kinachokuchokora vizuri sio kinachokuchokora mimi.
Ndiyo, nichokora vizuri.
So kinachokupatia pesa wewe sio kinachonipatia pesa mimi. Kinachokupatia furaha vile vile sio kinachokufurahisha mimi. Inaweza kuwa unasema kuchokorwa, pengine anapewa pesa.
Kwa hivyo wewe pengine hayuko hapo kwa sababu ya game.
Kila kitu mimi napata pesa, kuchokora na vizuri.
Hapana, wewe usiniambie mwanaume anaweza kuwa ati hana weakness hata moja.
So uko tayari kuolewa?
Ikiwa ako na pesa wewe mchokora.
Njoo jaribu
Wewe Ruby, wewe Ruby.
Weakness amesema iko, amesema iko.
nani?
Weakness yake ni gani?
Ni huyo mke mwingine.
Anakusumbua. So mroge.
Siwezi mroga.
Mroge.
Hapana, nyevu, mimi siwezi mroga.
So mroge.
Ngoja.
Alafu wale watoto wake si watateseka.
Unaona?
Si utawalea wewe.
Ona.
Utawalea wewe.
Hapana, si nilea watoto wengine.
Sidi, ngoja mimi nikwambie.
Utawalea.
Nenda ukavunje yai, wakosane wenyewe. Yule bibi achukue vyake ende nyumbani.
Ah.
Wewe unafikiri mimi siachwi kwa nini?
Haya basi.
Mchonyi huyu, mchonyi, nyinyi mmesahau mchonyi huyu.
Mimi siachwi kwa na sitaachwa. Yaani kama kuachwa mtakaa mungoje sana. Mimi naweza kuvuka maji ya humu na bado kinembe kiko dry hakijashika maji.
Wakifunika na nini mwenzangu?
Siachwi leo, siachwi kesho na siachwi kesho kutwa.
Tupe siri mwenzangu, manake mjini tunahangaika, twapakura tukifunguliwa, lakini hamna kitu.
Yaani mtangoja sana.
Mwenzako single mother of four, mume hakai, akija anaenda mama.
Mmepanua mpaka tumechoka.
Inategemea amemweka wapi.
Nataka nalo.
Umemweka wapi?
Urembo pia unao, rangi ni ya tenga.
Chupa unayotumia. Ngoja nikwambie, usitumie chupa ambayo ni mpaka mtu akifungua hivi ashatoka. Tumia chupa ambayo ukikaza umekaza.
Basi yupi wa kutufanyia dada?
Ukikaza umekaza.
Mimi nataka ya mayai, nikachukua yai bichi nivunje, nivunje wapi?
Wanakosana wenyewe.
Na nazi pia nasikia.
Nivunje wapi? Alafu sasa naongea nasema nataka mtu fulani fulani waachane. Poa.
Tena nenda pale kwenye pata, zaitwa pata ama ni nini? Njia
Njia
Njia panda
panda.
panda.
zile. Jedere.
Kila mtu aende njia panda. Hata hawajui, wakiulizwa mlikosana kwa nini?
Hawajui.
Yule basi alinisinya tu. Ehe.
Wewe.
Limenoga.
We. Ehe.
Sasa anaivunja tu, huyu anaenda huku, huyu
Huyu anaenda
Kwa hiyo Tausi
anaenda huku.
milele milele ama kuna vile watarudiana?
unakubali kuwa ni mshirikina eh?
Mimi ni mshirikina
Asa taka.
Asalala. Kwa hivyo watumia dawa.
Naogopa mie.
zaidi. Mimi hata chochote kikitokea, nikimwambia bwanangu sasa I need 300,000 takununua plot, anaambia oh I'm thinking about, nasema oh ngoja nkunyooshe.
Oh, yai.
Asa. Mapepo ananipanda.
We.
Baada ya muda anasema yeah, you had a good idea. Let me send you the money. Nasema hey, Mungu.
Alhamdulillah.
Mungu tena na umetumia ndumba.
Kwa sababu huyo Mungu ndio sasa alinipeleka huko kwenye ndumba.
Sasa kabisa.
Huko huko pia watu wanaomba ndumba.
Pesa au mapenzi?
Mimi napenda mapenzi
Kitu hela.
Wewe si ndio umesema kuwa ulizaa yule wa pili na watatu sababu ya mapenzi?
because of love.
Si ndio maana nakwambia penda mapenzi.
Ndio wapenda penzi.
Na si umesema una advice wasichana eti wasifuate mapenzi, waangalie vile wata
Kwa sababu mapenzi enzi hizo aliniweka pahali pabaya. But at this age ama karne sahihi, nimejua kujitafuta. I know how to make money, but to find life is not easy. So katika umri wangu sahihi nataka mapenzi.
Hautaki pesa. Hata iwe
Mina. Sasa wewe kama mtu humpendi akikupatia pesa itateleza kweli?
Itateleza my friend.
Yateleza.
Mpaka umpende ndo
Ngoja
Ngoja nikwambie, you don't give
iteleze.
nikwambie, sikiza sikiza.
me money. No, no, ngoja, no, no.
Ngoja nikwambie. Ruby, wewe ni mdogo wangu. Tausi sijui uko 24.
21.
21.
21. How old are you?
26.
Tati.
25.
Ha! Ito ni mwazidi miaka. I'm 33 years. So mimi I know how to make money, but kuna sometimes kupata ule upendo siku hizi mpaka ununue.
Naelewa? But mimi sija ni upendo. Lakini katika ule umri ambao niko nao mimi, najua kutengeneza pesa, sio kitu ambacho nataka ni mapenzi na mpenzi wangu. Nataka ku make love kitu ambacho naifeel. Nyinyi mnaboronga bado, sikiza, nyinyi bado mnaboronga. Wewe mpaka upate pesa ndio fanya mapenzi. The same, the same, the same. Usiniambia.
We, siborongi mimi wenyewe.
Nyinyi mnaangalia pesa kwanza, mapenzi baadaye.
Wasikia Sidi yasema
Huyu hapa ndo maana kaolewa na mzungu.
Mimi siborongi nyewe.
Nisikiza.
mpaka Sidi yasema mimi
Huyu
Sikiza, nisikize.
siborongi.
Mimi sasa unaboronga. But nyote you are after money. Mimi I'm not after money.
After money sana.
Ngoja.
Kumaanisha nyevu unaweza kana mwanaume ambaye hana pesa kabisa.
Mimi naweza kwa sababu sasa niko watoto wanne. Chenye nahitaji ni mapenzi.
Ukamfuga usiku na mchana wamlisha.
Ndio maana huyu
Wamlisha
Pesa najua
nyevu,
tena uko na watoto.
kutafuta.
ndio maana wale watoto wake nini baba watoto wao hawatumii pesa huyu nyevu.
Kwa
Sasa
Maanake wanajua una
sababu
hatumi,
Kwa sababu
pesa.
najua kutafuta mwenyewe, mbona niombe ombe pesa najua kutafuta? Kwani mimi mlemavu?
Basi mbona waposti kwenye Facebook ati oh wajinga
Na
unawaanika unasema
hawa
waposti kwa sababu
hawasaidii.
wanisaidii sijui nini.
hawatoi. Hiyo lazima jukumu lao.
Sasa waposti nini na wewe pesa unazo?
Kwa nini waombwe? Kwa nini waombwe?
Unawapostia nini wale mababy daddy?
Kwa nini jukumu lao nilibebe mimi?
Wewe atakuwa mtu mzima ovyo wewe.
Mtu mzima ovyo.
Yaani wewe umezalishwa na watu hawakutesi.
Oh.
Ama umeongea paka uko unalia.
Alafu sasa nataka mapenzi.
Wapi?
Si ulikuwa unaongea paka unalia wanaume hawakusaidii.
Masaa hiyo ilikuwa tunaongea kuhusu miaka iliyopita. Si sasa hivi. Sasa hivi kinachoniliza pengine nyege.
Wasema ana shock absorbers sasa hii.
Nikiwa na nyege naweza lia mpaka nategemea.
Ana shock absorbers. Wewe haja yako ni kusquat. Huyu haja yake ni kusquat.
Nyevu, you still have a long way to go, my love.
Okay.
Yes.
Anyway,
Sina shida na hilo.
Basi hayo
akomi.
But kwa
mapenzi yatakutoa
Huyu basi
pesa mimi siko.
mtoto watano.
akomi huyu.
Kwa pesa mimi siko.
Wasikia Tausi anakwambiaje?
Niko tayari.
Hayo mapenzi. Watano!
Watano niko tayari. Inshallah 2026.
Ya
Asa la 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 mpaka mkipige
Naweza kuzaa.
Rabbi!
tochi, chama mkipige feni.
Na wewe mbona hutaki kuzaa na umeolewa sasa ni mwaka wa 3?
Piga fani.
Kudadadeki.
Bado.
Eko katika pesa. She's after money.
Huyu yataka hela.
No, mimi siko after money. Mimi nilimwona bwanangu nikampenda.
Umuongo. Hazalishi.
Like, bwanangu ako very active.
Mbona kuchukua ngozi nyeusi? Mbona kutaka mtarimbo wake nani mweusi ukaenda tafuta mtarimbo mweupe?
Alafu
Si kwani hizo pesa ndo za kuleta?
Bwanangu kwanza is very young. So hapo ilikuwa ni mapenzi.
Very young.
Yes, mume wangu ni yangu. Afikiri mimi nikizere na kianika juani?
mbona hujazaa miaka 3
No.
Basi hivyo vizera
sasa?
Wewe mbona hujazaa basi nampenda sana, mbona hujamzalia?
ndo vina hela.
Bado tunatafuta kwa sababu naogopa.
Waogopa nini?
Ukeni huku ni kudogo, hakupiti mtoto jamani.
Wewe
Kuna CS,
Tueleweni.
ulitokaje kwa mamako ulitokaje?
kuna CS.
Yeye mamangu alikuwa yuwatosha. Mimi bado sijatosha mboga, ni kadogo.
Mimi mboga mtu
Sisi wenye tulizaa na miaka
Ni kadogo.
mzima, aibu zako.
15. Sisi wenye tulizaa na miaka 15.
Msemeje?
Ilikuwa kubwa hai.
Umuongo.
Lakini wewe una miaka mingi, huyu
21
21,
na alitoa
alizaa na 15.
Mungu aliumba hivyo ndogo ndogo.
mtoto.
Hata yeye huyo bwanangu mwenyewe anang'ang'ana mpaka
Ndogo ndogo. Nichungulie.
Tutajuaje? Tuonyeshe basi.
Tuichonyeshe.
Nataka nianze na mmoja mmoja. Ni challenges gani yani katika huo mtandao tangu uingie? Ni challenge gani ambayo yani
Lakini Ruby, kabla mmoja Usibaya, kuna siku ulikuwa umefunguliwa group WhatsApp kwa sababu ya mume wa mtu.
Naam.
Ulichukuliaje wewe kama content creator wa Kilifi na ni mwanamke?
Mimi nilichukulia ni kawaida kwa sababu si kila mtu atanipenda, jua. Alafu ile story ilikuwa ni uongo kwa sababu ile wapi?
Na uko naye kweli ama hauna?
Ilikuwa ni uongo. Mimi sijawahi kuwa na mume wa mtu. Mimi mwenye nimekuwa naye ni wangu peke yake. Na mimi kwanza, by the way, mimi huwa sipendi kushare.
Yaani wana wanasema kudanganya live live.
If you are mine, you are mine. Kama wewe ni wa mtu mwingine, wa mtu mwingine. So
Kwa hivyo yule sharobaro ni wako.
Ruby, wewe ni muongo. Ruby, wewe ni muongo.
ni wangu.
Muongo.
Ruby, wewe ni muongo.
Ruby muongo. Ruby muongo.
Ni muongo kwa nini?
Wataka tumtaje sasa?
Huyo jamaa huyo.
Ruby tufanyeje?
Wataka tumtaje?
Mtaje jina.
Mimi si muongo because no,
Ruby tumtaje.
Wataka tumtaje?
this is my story. Mimi nilifunguliwa group, nikaambiwa sijui nitasutwa, sijui nitapatikana nipigwe, nikaambiwa kwanza hiyo mfundo ndo uliniambia.
Hata hiyo ni kama challenge.
Lakini mimi nimepitia mengi sana. Hiyo ni kitu ndogo. Kufunguliwa group kumaanisha mtu alikuwa ananiogopa. Angekuwa kweli ni ukweli chenye alikuwa anasema angenitafuta mimi kama Ruby napatikana, tukuje tupatane.
Lakini si ni kweli kuna bwana ya mtu, kwani ni uongo?
Lakini hiyo ni uongo, ni uongo nyevu.
Muongo.
Kwa hivyo yule sharobaro ni wako wewe.
Ni wangu, mine and mine.
Ulimtoa ubikira yule. Ulimtoa ubikira yule.
Hapana, si lazima nimtoe bikira, but he's mine.
Si alikuwa ameoa yule hata haviwi.
Sasa wewe, this is my story. Wewe kuhusu nini mama?
Mimi hainihusu, nasema ukweli, nasema
Muulize hayo yako, muulize hayo
Wewe na
ukweli.
yako akuta
wewe tukanwa kila siku mitandaoni. Mara malaya, mara shimo kubwa, mara hilo tako limeoza. Wewe wachukuliaje?
tako feki.
Kwanza hiyo mada ya kwamba matako ni fake, mimi mwenyewe ndio niliposti. Kwa hivyo mimi nasema ni kiki tu.
Na by the way matako but inakaa kama ulidunga. Maana sijaiona mtu wa familia yako ako hivyo.
Mamangu ako vile, nyanyangu ako vile, familia yetu we are very blessed.
Kwa hivyo wewe ukitukana wachukulia poa tu.
Nasema ni ushamba unawasumbua. Mimi nikiona mtu amenitukana, hata ukiangalia picha za huyo mtu, utaona simu yake anatumia ni ya mkopo, inafungwa. Yaani ni mshamba.
Okay.
Akijua atachanuka kidogo.
Kenyan Juice.
Tupe yako mama.
Changamoto mbona ni nyingi mwanangu.
Lakini pia zile content zako saa zingine hata unavuka mipaka mama. Yaani mpaka wanaangalia nasema ni mama wa mtu mwenye ameposti huyu.
Wala mwanzo familia yangu.
Anavaa shoti mpaka huku.
Familia yangu mwanzo yaniuliza wewe ukipost wewe umevuta bangi ama akili zako ziko timamu. Lakini mimi napenda kujienjoy bwana. Napenda kuishi maisha yangu kama mimi. Si kwamba ati tunaanza kutumia na hewa, huyu afanya hivi afanya hivi, alafu sipendi pia watu wanielewe. Sipatie watu sababu ya kwanza kujua we ni nani. By the time wanakuja nagundua mimi kuna boda nishampeleka kwangu. Kuna nyumba najenga huko Kilifi huko, area nyingine inaitwa Basi. Nimejenga 4 bedroom, alishtuka huyo boda. Nafika hapo na alipa mafundo alikuwa hapo anasema wewe wajenga hivi.
Muongo.
Naambia kwani mimi sifanani na kujenga? Unajua si watu wa kuchukulia poa sana mtaani sisi wanashangaa.
Congratulations. Hongera, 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 hongera.
Congratulations, umejenga.
Unaona sasa hata sasa leo ndo labda wanajua mimi nina nyumba watu online. Labda so mimi huwa sipendi watu wanielewe.
Hata mimi ndio najua leo. Okay.
Napenda kuishi hivyo kijinga jinga, kipumbavu pumbavu, waongee wachoke, mimi mume yangu ananiende.
Inakuendea.
Maanake wakishanielewa wataanza kuniendea ambiwa niroge bure ya nini? Angalieni upumbavu mcheke aishe, mimi mambo yangu na maisha. So mimi hata watu wakiongea oh una mwili kama kifaru, oh aka kama ngedere, juu mbele na chini kueleweki.
Huyu amekwambia wakaa kama nguruwe huyu.
Oh mara uko kama ngedere wa yellow.
Sijasema hivyo.
Mwana anasema alhamdulillah, yangu ananiendea. Kawaida hiyo.
Hongera dadangu.
Turudi huko kwenye Fufondo.
Kwanza hapo kujenga.
Nyevu na wewe umejenga.
Hongera. Napigia salute, hongera.
Nyevu umejenga ama pesa ni za pombe?
Alhamdulillah.
Mimi? Mimi acha nitajenga mbinguni.
Mungu alikujengea tayari, kuna nyumba huko mbinguni.
Nasikia kuna nyumba yangu, kuna nyumba yangu. Kwa hiyo mimi sipendi mambo ya show off.
Lakini Nyevu Fondo pia wewe watukanwa mama, vile unapopo mara mume wa mtu ni naye, mara mtu mzima sijui ni mara mimi ndo mshangazi.
Kushindana. Mara mtu mzima ovyo.
Yaani wewe huoni aibu yani?
Jambo la kwanza, sioni aibu. Kitu ambacho kinafanya mpaka nisione aibu ni kwamba sisomi comments. Ni kitu cha kwanza ambacho kinafanya mpaka mimi sioni aibu ni kwamba sisomi comments.
Usiniambie usomi comments, lazima tu utaona nawe, lazima utaona.
Sisomi. Kuna baadhi naangalia 1 2 ikifika 10 naacha. Kuna watu kama ukicomment pale naletea pale RUBY KACHE na comment. Hiyo nafuatilia, mbona RUBY KACHE ni comment, na comment nini? Hiyo lazima nitafuatilia. Lakini the rest hakuna kitu nasoma ama nitaangalia. Ndio maana unakuta roho yangu kila kitu iko hivyo. Acha nikute mtu amenitukana vipi. As long as najua mimi mwenyewe ni nani, nataka nini, siwezi jibizana na ule mtu ambaye amecomment pale. Hata watu wanipost mimi ni mwizi, sijaiba pesa ya mtu. Lakini kama mimi nimekusaidia lakini mwelekeo wako siuelewi, hiyo pesa nitaikaba. Mpaka ile siku nitakayokuelewa wewe unahitaji nini. Ama kile kitu ambacho tumekubaliana umekihitaji, tutaenda hivyo na nikabidhi kitu chako, tuachane. Sijawahi dhulumu mtu na sijawahi kula cha mtu. Hiyo ndo kashfa kubwa ambayo imekuwa ikitrend kwa katika social media kwamba
Mtandao.
Kwa unapenda kula pesa za watu.
huyu anadhulumu kula pesa za watu, anadhulumu watu, kitu kama hivyo, au watu kuleta mtu mzima ovyo. Kwanza tena naambia watu wa online, mimi si mtu mzima.
You are still children, mwambie you are still children.
I'm so children, yeah. Mimi sio mtu mzima ovyo, hata hiyo ovyo achana nayo. Mimi sio mtu mzima. Jambo la kwanza, mimi niko na miaka 33 peke yake. Yaani sasa hii ndo mkoko unaanza kumea, kidogo kidogo utaanza kualika
Imagine.
Mkoko ulitundwa kitambo Nyevu, acha kudanganya watu.
maua. Ulitundwa, sasa hii ndo unaanza kualika maua. Kuna siku ndo utasijui utafanyaje fanyaje. Mwana mimi I'm 3 years. Hata kibe sikucheza, hata lenga lenga sikucheza. Ile kuambua si hapo ndo hapo mimba ikaingia. Sasa mimi ndo kwamba na basi
Kichwa peke yake, kichwa peke yake.
ngoja nje sasa kando.
Aya, kapacha.
Haya. So sasa mimi kwa na mtoto wa miaka 18 ati ndo inifanya mpaka mimi nisikie ati haki
Usipost.
Usiposti yale mambo.
mbona analia ati nisitweki tweki.
Usipost ya maneno.
Usiposti, usitweki.
Wacha niwaambie,
Tweki dada.
Yule mtoto unamuonyesha nini?
Tweki.
mtoto wangu ana maisha yake ambao kuna kesho nitakuja kumtafuta, anambia niko busy, hata nitafuta. Mimi niko na maisha yangu ambayo yanahitaji sahihi. Wakati huo mtoto wangu atakuwa anafanya yeye, mimi sitaweza kuwafanya.
Nyevu, naweza kuuliza kitu?
Niulize.
Kwa nini wewe upenda kuanika sana wanawake wenzako kama wameanikwa uchi wewe wenyewe? Na uko na watoto wasichana eh?
Kama maanisha?
Ehe, hapo kwanza hilo neno.
Hilo nalo neno.
Wewe ukiona mtu ameanikwa ni Malindi ni wapi, unachukua
Okay.
Anakutumia.
unaposti ama utumie watu hivyo.
Na yule ni mwanamke mwenzio, mbona
Utumie watu na uko na watoto
Unajua
unafanya hivyo nyewe?
wasichana.
hatumii mtu mmoja.
Nishakutumia.
Anatumia watu wengi. Mimi ushainitumia mimi.
Weka mtandaoni.
Nishakutumia. Sijaika tupu la mtu mtandaoni.
Mimi ushainitumia.
Ha, Ruby.
Hata mimi ashawahi.
Leo asubuhi umenitumia, jana ukanitumia.
Juzi alinitumia huyu msichana wa Malindi sijui wapi. Nyevu.
Acha
Na mbona una
Ukweli sio ulinitumia Nyevu.
uongo. Acha uongo. Acha uongo. Wacha ngoja nikwambie.
ehe. Na wewe siku moja ukianikwa
Utasikiaje?
Mimi sina shida.
Juu nitakuwa nimefanya kile kitu.
Alishawahi kuanikwa Nyevu, niliona na macho yangu na sikumwambia kitu.
Ah, nilikuwa nimevaa top basi mpaka hapa huko ndo uchi nawe.
Haya.
Si top ile kwani basi
Lakini si ulianikwa.
Nini?
nimeanikwa nini nimevaa shati mpaka hapa? Wala pigwa msokolo mbojo, usemeje?
Ah, ndipo.
Ha?
Tusawa.
Sasa tuambie wewe unafanya vile kwa nini Nyevu?
Sikiza. Kama nimejitamini Mrs. Malindi, I have to protect my town. Kwa nini mnafanya hivi?
But protecting them si ati uchukue
Siku
Utumie watu.
ututupe.
expose, siku expose.
Mtoto kama hasikii kwa kumwambia inabidi tumie.
Kwa hivyo wao
Kwa hivyo sasa
Ndo kiboko hicho.
wataandika na mitandao.
Ndio fimbo hiyo. Sasa ndio
Ah, Nyevu bwana.
imagine wewe uko na mtoto wa kike Nyevu.
Uko na mtoto wa kike.
sikiza, nimesema mtoto wangu ana maisha yake na mimi na maisha yangu.
Kwa hivyo akianikwa siku moja na yeye.
When it comes to my child, ameanikwa, wacha anikwe, chenye ako nacho ni chake, mimi hakinihusu. Ikikuja ni wakati wangu, mmekiona ni changu, wacha kianikwe kwa
Astaghfirullah.
Ameshawahi kukiona chako
sababu ni changu.
Naomba nikipige
Nyevu, lakini
So kama uko na
picha, naomba
kingo ndani sikukiona vizuri.
changu, wacha kiwe changu.
nikipige picha kwa sababu yake.
Mimi sina, nishazaa,
We, kamera.
Na by the way Nyevu ulianikwa, ulifikiria nini kwenda kuvulia mwanaume nguo ya kupiga picha na
sikuvua nguo, nilimtumia, ngoja nikwambie.
mbona
Nilimtumia mwenyewe. Na alikuwa ni picha nimevaa shati na nimevaa suruali mpaka hapa kwenye mapaja.
akakuanika?
Ni uchi si uchi?
Mbona ulikuwa unamtumia basi?
Ah, si ni mapenzi, uje tumia mtu wako.
Baby, ankwambia penda mapenzi Ruby huyu.
Hiyo siku mpaka nikapigiwa simu, Ruby, usishikane na Nyevu Fondo, angalia picha zake.
Limbea hili.
Halo.
Limbea hili. Eh? Sasa ati mimi nasikia nimeanikwa mpaka roho yangu iko juu kwenda kuangalia
Usabasi.
Tena basi alivyo na kiburi kweli Nyevu akaenda kuposti, nianikeni, nianikeni tena kwa sababu watu walikuwa wamedelete.
picha hivi. Ati picha iko wapi? Ah, juu I want to know how I perform. Unajua sisi watu wa tunajulikana kama magogo, unaelewa?
Si tulikuwa tunachangia hii.
So niliposikia nimeanikwa, nilikuwa najiuliza nimeanikwaje? Juu kama ni wengi nishapita nao. So najiuliza ni nani amenianika? Na tulikuwa wapi tukifanya nini?
Nyevu Fondo, kwa maisha yako umelala na kama wanaume wangapi sasa hivi tukihesabu hesabu?
Ah, okay, asebu wako unahesabika
Body count.
Mimi nimekuuliza wewe body count
1000 body counts.
1000.
Mara ama what?
Wanaume
Wanaume ni wangapi?
Wanaume ambao umelala nao wewe.
walioingia wangapi?
Wangapi?
Mimi so far watatu.
Aje. Nomeza wanne.
Nimesema nimezaa na wanaume watatu.
Wenye umelala nao yani kimapenzi.
No,
Ah, hujasema hivyo.
Tumekuuliza hivyo.
Nyevu bana.
Si ni watatu, si wamenizalisha.
Wenye umelala nao ambao hawajakuzalisha yani
Umelala nao ni wangapi? Mbali na kukuzalisha.
Kienda sana. Watano.
No, no, Nyevu
Ah, no hivyo.
Ukienda sana. Kwa nini unasema no Ruby?
no. Huyu Nyevu na no, no, no,
Wamjua sana Nyevu.
Nashangaa.
Nyevu.
Kwa nini?
Mbona ako na changu?
Mimi nawajua, mimi wengine nawajua.
Wewe unajua wangapi? Haya, wewe unajua wangapi?
Najua watatu wa Malindi.
Haya, nitajie.
Kando na bibi dadu wako, hao wamefika wangapi?
Haya, nitajie.
7.
6.
Saba. Saba.
Haya, nitajie. Haya, nitajie.
Hapo mbona wasema watano?
Haya, wewe nani nikuhesabie?
Mimi sijakuuliza hesabu.
Muhesabie. Mkuki mtamu kwa nguruwe. Muhesabie.
Ngoja nikuhesabie.
Hesabu.
Tuanze yule Mkamba.
Anza, endelea.
Sijapata kunioa. Mama mnioe basi.
Jamani, is single is the single there.
Nioeni.
Sasa si umesema una bwana mtu, mbona sikuoe? Hutaki kuolewa na bwana?
Nishagairisha mimi.
Kwa nini?
Umeghairisha ghafla binvu.
Mimi niliona post ikisema si Dubai after amekuwa content creator Kilifi akaamua kuacha kazi Dubai akarudi Kenya.
Mimi nilienda.
Ni hivyo ulivyoanza kutrend ndio ulitoka.
Ni hivyo akatoka.
Hapana, nilikuwa huku tayari nilivyoanza kutrend.
Ni hivyo, umuongo, umuongo.
Hapana, nilikuwa huku Nyevu.
Ah, ulikuwa huko
Wewe ulipopostiwa kuwa msichana mrembo Malindi nzima,
Angalia mimi nilikuwa hapa Kenya tayari.
Alikuwa kwa Arabuni, Arabuni.
alikuwa kwa Saudi Arabia.
Mimi nilikuja hapa Kenya, ngoja nikwambie, nilikuja hapa Kenya 2025 December.
Because
Umongo. Unakumbuka ukiniambia una mwana miguu?
wewe sema chenye kilikutoa 25 December basi.
Unakumbuka ukiniambia una mwana miguu?
25 January nilikuja, nilikuwa hapa.
Ukiniambia una mwana miguu kwa mwezi ngapi? Kwa mwaka gani? Ukiniambia una mwana miguu.
Mwaka jana si ndio mwezi wa nilikuwa Kenya si ndio?
Haya, mwezi wa ngapi? Ukaja alafu si ukarudi tena.
Sikurudi Nyevu.
Unakumbuka fungu la klabu yako ya kule Sabaki
Sikurudi nini?
Wewe after umetrend.
na ile ukifungua klabu yako.
Haya nilikuwa kule si ndio? Hata nilikuita hiyo siku na hukuja.
Alafu kaniambia waenda.
Ona after umetrend kuwa wewe ndo msichana mzuri Malindi, ukaona utoke Gulf
Sikuenda mimi tena. Nilikuwa hapa tayari.
Akagairi, akaja
ukaja.
Hapana, nilikuwa Kenya tayari.
Kenya. Ulienda mwezi mmoja ukarudi.
Hapana, sikuenda Nyevu. Kwani unijua sana
Na hizi
Hata
sikuenda.
mumwambie, angalia.
mtammaliza hewa.
Haya, muulizeni.
Nataka kulia jamani, mwacheni.
Sasa kusagana, unasaga wenzako ama usage wenzako?
Kwa sababu tumekuwa tunasikia hiyo
Mimi sisagi.
Umuongo anasagana.
story kwa wewe ni
Wewe nilikusaga Nyevu.
Pengine leo.
Pengine wamuogopa Nyevu kwa
Mimi simuogopi Nyevu, nikitaka
Ala
sababu wewe
namtaka.
kutangaza,
Nyevu chochote
Nimekwambiaje mimi? Nimekwambia nini? Huyu amesema ngoja nikukisi, nikamwambia mimi naitwa nini? Msagaji, si ndio?
Lesbian.
Mimi sisagi mtu.
Sijawahi kusagana yani.
Na wewe hujawahi ambiwa kuwa nataka nikusage?
Wapo wanaosema wanataka kunisaga, lakini mimi mwenyewe nakataa.
Kwani wakataa?
Kina nani basi tuambie, mbona wakutafute wewe wasinitafute mimi wakasema
Mbona
Mbona nitafuti
tusagane?
Kwa sababu angalia, kuna wakati mimi nilitrend na msichana fulani hapo, rafiki yangu pia sitamtaja.
mimi pia?
Nikaambiwa namsaga ule msichana.
Ulikuwa mnasagana, usidanganye.
Hatusagani jamani.
Umuongo si muongo.
Lisemwalo lipo na kama
Na kama halipo
Kama lipo laja.
lipo
laja.
Na likija basi nitaanza na nyinyi kwa saga.
Mbona wasimwambie
Ehe, Ruby, turudi kwa huyu Ruby maana ndiye mwenye maswali. Yaani ni Ruby Kache wa Bamba lakini anaitwa Queen wa Matusi. Ndio neno lishangaza hilo neno.
Queen wa Matusi, nilitukana nani?
Yaani mtu akicomment unafika tayari umemjibu.
Unajua sometimes hii mitandao inaweza kuoverwhelm mpaka ukasikia. Yaani mtu anakuandikia kitu mpaka ukaangalia hivi unasema huyu naye siwezi mwacha, lazima nimjibu. Kwa hivyo wewe ukinikujia vibaya, mimi na mimi nitakuja vibaya. Alafu unajua sasa shida ya mafans ni kuwa ukishamwekelea anasema wewe hufai kujibu. Wanakuja sasa anakuambia hufai kujibu, wewe ni sijui ni mtu mkubwa, hufai kujibizana, hauna heshima.
Hauna heshima.
Hiyo heshima na kati ya mimi na yule mwenye amenianza, nani hana heshima? Sema ule ukweli.
Mwenye amekuanza.
Mwenye amekuanza.
Watu wengine bwana, midomo haikushonwa.
So ni kama amekuprovoke hata.
Wewe ukinikujia nitakukujia.
Kabisa.
Bas, hakuna after hapo kuelezana eti oh Ruby unafanya
Unajua Ruby,
There is no peace for the
vibaya.
unajua kuna watu wanachukulia hii advantage kwamba ati wewe you are a content creator, ati mtu akutusi sikutusi.
wicked.
Mimi wenye vifoni.
Kwa hivyo wewe nyevu wasema nikirusha unarusha.
Mimi hata naosha tayari hapo kwenye comment.
Kama anavyosema Waziri Joho, wakimwaga
Siwaeki.
Tunamwaga.
wakirusha
Tunarusha.
Tunarusha.
kama ni pesa
Tunazo.
So this is the Ruby Kache Show. Thank you for watching. For everyone who has showed up today, thank you so much. Nawapenda. Guys, nafahamu expect more of this. Huu ni mwanzo tu. Bado tutarudi.
tutarudi mara ya pili, mara ya tatu, ya nne mpaka ya tano.
Na ya tano na ya sita. Yaani mpaka mtutapike mtumeze tena.
Yaani inafaa mtujue, mtuzoee na mtupende hata kama mtupende. Yaani hivi ndo tuko na sisi ndo sisi. Na
Na sisi ndio
Mtutapike
mwezi kutufanya kitu.
tu.
mtumeze tena. We are here to stay.
Lakini aliye na cheti ni mmoja tu.
Mwenye
Na aliye na minyama iliyoaminika ni mimi. Yaani we, achana na Tausi Baya huyu.
sasa ngoja nikwambie, tuwekeni wazi sawa? Kila mtu apewe cheo chake. Tausi Baya mwenye cheo cha tako Malindi nzima.
Chati
Kilifi.
Ruby la Kilifi, si ndio? Tausi Baya ndo mwenye miliki tako na cheti chake Kilifi mzima.
Asante.
Ruby Kache, she is a queen of matusi Kilifi.
Kilifi nzima.
Kuna Kenyan Juice, mama na nyama yake Kilifi nzima. Alafu kuna mimi mshangazi wa Kilifi nzima.
Mshangazi.
Bingwa kuiba wanaume za watu.
Alafu tuko na Sidi Baya, mrembo wa Kilifi mzima.
Msagaji Kilifi nzima.
Unaogopa nini? Ayesa ya mtu amekwambia.
Aya songerani ano usikize mambo mambo mazoga Ruby Kache. Ruby Kache, Ruby Kache, Ruby Kache ana moro aniwo ndani ya kuna show Ruby Kache Show.
RK Media.